Wapendwa wanafamilia ya Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na Radio Mbiu sauti ya faraja, tumsifu Yesu Kristo. Pokeeni salamu zangu za dhati kwenu, na napenda kuchukua fursa hii kufikisha pole zangu kwako katika kipindi hiki kigumu ambapo Tanzania inaungana na ulimwengu mzima kupambana na ugonjwa wa kuambukiza ujulikanao kwa jina la COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona. Natambua mahangaiko na wasiwasi uliopo kila kona ya nchi yetu. Napenda kukuhimiza mwanafamilia mwenzangu wa Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu, usiogope, bali uwe mstari wa mbele katika kuchukua tahadhari kama ambavyo zimekuwa zikitolewa na Wizara ya Afya na taasisi zake pamoja na mamlaka za kanisa. Kama watoto wa mama, ni jukumu letu kuwa mstari wa mbele kuunga mkono jitihada za serikali yetu na mamlaka za kanisa kwa kuonyesha upendo wa dhati na uwajibikaji kwa kujilinda sisi wenyewe, familia zetu na wale wote wanaotuzunguka. Aidha, ninapenda kukuhimiza uwe mwalimu mwema kila utakapopata nafasi hiyo kwa kusambaza elimu sahihi ya namna ya kujikinga, hasa kunawa mikono kwa sabuni na maji safi yanayotiririka na kuepuka kusalimiana kwa kugusana. Lakini vile vile umuhimu wa kuweka mazingira yetu na miili yetu katika hali ya usafi. Lengo kubwa la elimu hii ni kuwawezesha wengi kutambua namna nzuri ya kujikinga na maradhi haya. Tuwasaidie wale wote wenye dalili zinazofanana na zile za ugonjwa huu na kuwahimiza wafuate maelekezo na yanayoendelea kutolewa kila mara katika vyombo vyetu mbalimbali vya upashanaji habari na wachukue hatua stahiki mara moja bila kupoteza wakati. Tujitahidi kutulia majumbani mwetu na kupunguza safari zote zisizo za lazima. Na kwa wewe mwanafunzi, mwanachuo na hata mfanyakazi unayefanyia kazi zako nyumbani kwa sasa, tambua hii sio likizo ya kawaida ambapo tumekuwa tukiitumia kuzunguka huku na kule kwenda kusalimia ndugu, jamaa na marafiki au kwenda katika maeneo ya starehe, bali tunapaswa kutumia muda wetu mwingi kutulia majumbani kwetu ili kusaidia kuzuia kasi ya maambukizo ya ugonjwa huu. Ni vema ukatambua kwamba jinsi unavyotulia nyumbani mwako ndivyo na gonjwa hili litakavyoshindwa kuendea kwa kasi na hivyo kuviwezesha vyombo vyetu vya afya kumudu kuwahudumia wale ambao watakuwa wameambukizwa kwa bahati mbaya. Kwa wanafunzi na wanavyuo, tutumie muda huu kujisomea wenyewe majumbani mwetu na sio vinginevyo. Pia tujibidishe zaidi katika sala kila wakati ili Mwenyezi Mungu aweze kutuepusha na janga hili la korona, na zaidi sana awasaidie ndugu zetu ambao tayari wamekwisha patwa na ugonjwa huu waweze kupata nafuu ya haraka, na kwa wale ndugu zetu ambao tayari wamekwisha kutangulia katika haki, roho zao ziweze kuwa na mastahili ya pumziko la milele mbinguni. Amina. Nazidi kuwatia moyo mkuu, kwani katika sala na kuchukua tahadhari kwa umakini tutaweza kabisa kupambana na janga hili. Ukizingatia serikali yetu ipo makini na viongozi wetu wa dini wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kila mmoja wetu anashiriki kikamilifu katika kulizuia janga hili. Ni kuombe mdau wa mama, uwajibike binafsi katika familia yako, jumuiya yako na hata jamii inayokuzunguka. Kamwe usikubali mzaa uingie katika kampeni hii muhimu kwetu. Ninawasihi tuendelee kubaki katika utulivu huu tukitimiza wajibu wetu kama tunavyozidi kuelekezwa. Tujitahidi kusikiliza vyombo vya habari ikiwa ni pamoja na redio yako Maria na Radio Mbiu, kwani tumejipanga kuendelea kukuletea habari mbalimbali za uhakika kuhusiana na maendeleo ya mapambano ya ugonjwa huu, na zaidi sana kuendelea kutembea pamoja nawe katika sala kwa kuwaombea wale wote wanaoshiriki katika utafiti wa dawa za kutibu ugonjwa huu waweze kufanikisha mapema, na wale wanaoshiriki katika shughuli za uuguzi wasikate tamaa wala kuingiwa na uoga, bali waendelee kutimiza wajibu wao wa kuwahudumia wagonjwa kwa ujasiri mkuu. Kwa maombezi ya mama yetu Maria, Mwenyezi Mungu afupishe kipindi hiki kigumu kwetu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako nami mtumishi wako Humphrey Julius Kira, mwenyekiti wa marafiki wa Radio Maria Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo.